Mchungaji tumeona, mimi na mchungaji ni mtu mmoja. Mchungaji, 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 mchungaji. Utaekea watu beria, lakini hao watu hawana mpango nawe. Kila mwenye bidii atafanikiwa. Wewe kazi yako tu. Mchungaji akitokea kule, kuna aliyesimama anaheshimu baba kiroho, anajua kanuni, na akimaliza anamwambia Baba, bariki kazi ya mikono yangu hapa, bariki kazi ya mikono yangu hapa, bariki ofisi yangu, bariki shule yangu, bariki kazi yangu. Acha ujinga, nenda kafanye kazi kwa bidii, kafanye kazi, kafanye kazi, kafanye kazi. Ukiona mchungaji anakuita saa 3 asubuhi, hiyo ni jambo maalum sana. Lakini saa 3 asubuhi njoo. Hebu sasa yako watu sio kukilombera sasa hivi. Unasikia? Njoo. Muulize jirani yako, watu sio kuburuka. Njoo. Hebu sasa watu wanatengeneza chapati. Jinga kubwa wewe. Namzalilisha Yesu wetu. Tunafikiri sisi ni wapiga ngonjera. Na watu wa ngonjera wako tu. Hadisi hadisi. Hadisi njoo, huko njoo. Utanikolea tu. Wala sikudanganyi. Nenda nikafungua huduma 9999 999. Lakini huduma zikiwa nyingi, jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwenye bidii atafanikiwa. Anaweza kaja mtu hapa akakwambia hapo unapoteza muda, hapo unapoteza muda, hapo jiongeze, jiongeze, jiongeze. Alafu muulize jirani yako, hebu mwambie, muulize amekwambiaje? Panda mbegu. Hiyo mbegu utapanda ulimi kama una hela. Hata mbegu unaopanda mzee ni hela. Sikudanganyi, sikupepesei macho. Kafanye kazi. Sina maombi ya kuombea mtu mvivu asiyefanya kazi lazima atafute kazi kwa jina la Yesu. Akapenya, akatafuta, akapigane. Uwe na kitu mkononi. Juzi umenibariki sana baba. Ukija ananiambia jana, akaniambia mchungaji. Nikamwambia unasemaje David? Kumbe ananiambia naona kama itanyesha leo. Jumatatu sitakuwepo. Naenda kudondosha mbegu cha nirudi. Nini? Jana ilikuwa nyeshe nyingi. Lakini enda alifunga. Akamwambia Bwana kabla sijadondosha mbegu isishuke. Huyu. Ni kwa nini? Anatamani kutrendi kwenye mambo ya uchumi. Siri ya uchumi ni kuchukia kukaa bila kazi aina
Yeyote.
Jambo la pili, uchumi unamtaka mtu asiyekuwa anaficha. Uchumi natamani mtu anayepata hasara. Anayepata hasara ufahamu wake una trend. Narudia. Yaani mtu yoyote anayetaka kufanikiwa, uchumi unataka mtu asiyemuoga. Hata ukipoteza, uchumi unamtaka mtu ambaye anasema nitarudi tena. Mara moja tena. Hata kama nimelima na haijatokea chochote, msimu ujao nitalima tena. Na anaandaa mbegu kwa kishindo, anatengeneza mashamba, Siendi shamba kuna simba. Angalia, jana usiku nimesikia kitu kinafanya. Njiga anasemaje? Inawezekana kweli mvua itanyesha mwaka huu. Silimi. Ule mwaka unaosema haulimi, watu wanavuna kweli kweli. Nisaidie kumsomesha jirani yako. Mwambie sio mchungaji amekuja na nini leo bwana. Mwambie mbona kama ananiwashia tu. Wacha uvivu ukafanye. Hata kama unakuja kwenye huduma uwe na mipaka. Mungu anasema angalau lisali moja tu. Ukutane na Bwana. Jumatatu ni mwanaume ingia lisa. Jumanne ingia lisa. Jumapili ni siku ya Bwana. Tunatengeneza mazingira hapa kanisani, mambo ya kutoka saa 10 sasa hamna tena. Tunatengeneza mazingira, tunapiga dakika chache saa 7 neti kwenda. Inatokea kitu, inawezekana Bwana. Sema inawezekana Bwana. Inawezekana Bwana.
Nyumbani.
Anaenda kutafuta kisongo, naona mpango kwenda kisongo. Awai. Saa 7 kamili. Lakini sio kabebe jembe, tutakumalizia kwa shamba. Ukafanye kazi inayoelewe. Kwa sababu natamani kuona utajiri ukirudi mwanangu. Mimi naomba Mungu anisaidie unielewe. Hamtaki kazi? Tunataka. Hamtaki kazi? Tunataka. Kazi na maombi bora kipi? Hawezi kutumikia mabwana wali kwa wakati mmoja. Kazi na maombi kipi bora? Semeni kazi. Hivi unajua maana ya maombi? Maana yake hauwezi, unahitaji msaada. Ukiweza utakuja na moyo wa shukrani tu. Utakuja kutoa shukrani tu. Ukiingia kwenye maombi na kufanya kazi. Ni Mungu anamwambia nani? Anamwambia yule jamaa, anamwambia Yeremia. Anamwambia uwe na watu watakaoatamia malango na watu wanaofanya kazi. Lakini mimi nakuja kinyume. Kazi kwanza, Yesu moyoni, utukufu kwa Bwana. Amen. Niangalie basi kama unataka maombi. Niangalie. Maana sasa tumeshalewa sasa, watu wamekula menyo za kutosha sasa kwa Yesu basi. Kila mtu anataka kutoa luku kila saa, tutafanyaje sasa maombi basi? Lakini nasema chemchem hakuna. Fanya kazi kwa bidii. Mungu anasema, Paulo anasema kwamba nikikutumikia nitapata nini? Akaambiwa kwanza utapata mara 100 wapi? Duniani. Alafu baadaye uzima wa milele. Kila mtu amwambie jirani yake anayekaribia kufa muone mchungaji. Mimi nakuaisha chapu kwa Mungu. Paulo hataki kwanza, alafu baadaye uzima wa milele. Zima simu. Ah, sio hiyo, sio hii sauti. Eke mtu aseme, we. Eke mtu aseme ukitaka kuishi na maombi vizuri.
Ukitaka kuishi na maombi vizuri.
Sema mimi nako uwe na hela sasa.
Uwe na hela sasa.
Sema utanenepa hata uli.
Utanenepa hata uli.
Ukitaka kuona naye wahi kanisani masaa 24. Jamani, misuko. Mimi naitwa Mchungaji Benson Minja. Nyie wenyewe ni mashahidi. Ukija Jumatatu sivai tai.
Kweli baba.
Mimi napigaga. Ema mimi nako mlango umefungwa. Mwambie unafungua wa nini? Ah, kuna nguvu imeniingia. Kuna nguvu imeniingia. Nasikia bubujiko. Nasikia fungua, fungua. Hatufungui, fungua mwenyewe. Kila mtu aseme akiniambia nifungue, niko kazini. Mama Sara sio pale. Simama mama. Siku moja Mama Sara nilikuta siku moja mahali nimepaki gari.
Nikajiuliza, hii gari ya mchungaji kila nikipita hapo naikuta imepaa. Akana nisomega ramani, nataka nijue anafanyaga. Amen. Amen. Kila mtu aseme jamani, kazi raha. Mama Sara akasema najificha mpaka nione atakuja saa ngapi. Kumbe sirudi, niko kwenye kazi zangu. Mama Sara akaamua kubeba karai akaondoka. Akasema unapotezea muda hapa, ngoja niendelee kuuza. Akiwa safarini akasema ngoja niende tena kesho. Kama mchungaji anakaga pale nitajua anaongeaga na nani. Mbona anaifikaga gari kichochoroni? Akatoka akakuta gari iko pale. Akashusha karai, anamsubiri nani? Akaona jua litazama. Akarudisha karai wapi? Akaenda. Hebu mimi na mchungaji anafanya kazi. Sasa akasema hapa ni wapi na nitawahi. Ili wakati anaingia nionane. Sasa hiyo siku kumbe sikuingia. Gari liliacha gereji hapo. Wagereji wakatoa gari wakatoa nje, wengine waingiza nini? Na yeye sasa akasoma ramani akasema ameingia ingia. Nitamsubiri. Kumbe mimi niko kazi, ninapiga kazi, naingiza shekeli. Nakupa wivu kafanye kazi. Siku moja akatoka akasema hii ni siku ya tatu. Hii ya leo hata nipita. Nikakuta naimba usinipite moko. Nikakatiza nikakatiza huyu. Ah, mchungaji. Ah, nikasema ameniona unaje huyu sasa. Unakula unamwona akaanza. Akasema kara. Mchungaji nakuonea kila siku. Haya, unaendaga? Hivi unajua wachungaji wametuzeesha eh? Kila mtu aseme wachungaji ni wajanja sana. Wanakufanya wewe uwe maskini. Wao wanasonga mbele. Mimi sio Mungu. Mimi nimeletwa na Mungu nikufungua ufahamu. Nenda kafanye kazi usicheleweshwe. Tukaongea na Masara, nikamwambia usije tena. Na hii gari naiacha hapa kwa kona naifunga. Ka. Nikamwambia weka ile msele na mimi nasukula msele. Tukutane kwenye kituo. Sasa hivi Masara akinikuta anajiangalia alafu anajicheka yeye. Nilikuwa nasubiri hewa. Sikilizeni, natafuta mtu shujaa. Kila mtu aseme roho ya Lazaro. Roho ya Lazaro. Na iniachie leo. Sema sitarizika hewa. Sitarizika hewa. Kwa jina la Yesu. Mseme nami, usikubali kukaa hewa. Saa 4 asubuhi unaambiwa kongamano. Saa 4 asubuhi. Nairobi nawapenda sana. Kenya semina ni saa 1 mpaka saa 4 za usiku. Hakuna kwenda kongamano asubuhi. Watu wakafanye kazi saa 1 usiku watu waingie kanisa. Na mimi nataka nianze makongamano hapa kanisani. Pika mapema usione na mume wako.